Niseme tu kwamba pamoja na kutembelea kwenye Mamlaka ya Usalama na Afya Mahala pa Kazi, nianze kupongeza kazi kubwa ambazo mmekuwa mkizifanya, ambazo zimeleta mabadiliko makubwa sana kwenye taasisi mbalimbali ambazo mambo mengi huko nyuma kabla ya uwepo na maboresho kwenye taasisi hii yalikuwa hayafanyiki. Ujio wenu umekuwa na tija sana. Huko nyuma kabla hamjaanza kuja, kulikuwa na ajali nyingi sana, wafanyakazi wengi sana walikuwa wanapata ulemavu. Lakini kwa sasa baada ya kutoa elimu, baada ya kutoa maelekezo, baada ya kutoa ushauri, baada ya kuwa karibu na wenye viwanda na wafanyakazi, ajali zimepungua kwa kiwango kikubwa sana, na wenyewe wamejua sasa umuhimu wa kuzingatia ushauri na maelekezo yanayotolewa na mamlaka.
Leo tumepata heshima ya kutembelewa na Mkuu wa Wilaya ya Mkuranga Mheshimiwa Filbert Sanga, ambaye nia na madhumuni ya ujio wake katika ofisi zetu za OSHA ni kutaka kujua namna gani taasisi hii inafanya kazi au inatekeleza majukumu yake. Na katika mambo mengi ambayo tumeyajadili kuhusiana na kulinda rasilimali watu, especially katika eneo la Mkuranga ambalo kwa sasa ni eneo ambalo limekuwa na viwanda vingi, na kwa kuwa kumekuwa na viwanda vingi maana yake ajira zimekuwa nyingi sana. Sasa ni namna gani sisi kama OSHA tuna mchango wetu wa kuhakikisha kwamba tunalinda ile rasilimali watu ambayo ndio nguvu kazi ya taifa iliyoko kule. Na kimsingi ameona kwamba sisi tuna mchango mkubwa sana kuhakikisha kwamba eneo lake linaendelea kukua kiuchumi, hasa vile viwanda ambavyo vimeanzishwa. Kwa sababu nia na madhumuni ya usimamizi wa sheria hii ni kuhakikisha kwamba tunalinda nguvu kazi iliyoko pale, lakini tunalinda mtaji wa mwekezaji kuhakikisha kwamba ule uzalishaji unakuwa endelevu. Tunamwahidi mheshimiwa pamoja na wadau wengine kwamba sisi OSHA tutaendelea kusimamia utekelezaji wa sheria ya usalama na afya mahala pa kazi kwa kutoa miongozo, kwa kushauri, ili kuhakikisha kwamba maeneo ya kazi yote yanakuwa salama. Na hili suala la kutoa elimu kwetu sisi ni kipaumbele, kwa sababu utekelezaji wa sheria bila kueleweka unaleta sintofahamu. Kwa hiyo na sisi tumefanya tathmini tukaona kwamba tunahitaji kuelimisha wadau wetu sana waelewe nini maana ya sheria, lakini nini faida za kutekeleza sheria ya usalama na afya hasa katika uzalishaji mali.